Bwana Yesu asifiwe. Hatujakuwa Wakristo kwa ajili ya kufurahisha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa Wakristo kwa sababu tunataka kuingia mbinguni. Tunataka kufurahia maisha yetu, uhusiano wetu na Mungu hapa duniani, vile vile kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapo mambo mengi ambayo tumeacha duniani ambayo yana fahari kidunia, lakini tumeacha kwa sababu tunautaka ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nia ya Mkristo ni lazima awe na nia ya kuingia mbinguni siku moja. Asiwe mtu ambaye anataka kuishia hapa duniani asiingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ndiyo jinsi watu walivyokuwa wanaishi katika Korintho, au watakatifu wa Korintho. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wanahitaji huduma zote tano ili waweze kukamilika. Bila huduma tano wanadamu hawawezi kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mchungaji tu kanisani na upati mafundisho ya kinabii wala ya kitume, upati mafundisho ya kiinjilisti, upati mafundisho ya kiualimu, inamaanisha kwamba wewe hauwezi kukamilika kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upate mafundisho ya huduma zote tano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, wapo watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapa huduma zote tano. Kwa hiyo ukikutana na watumishi kama hao, inamaanisha kwamba unaweza ukawa mkamilifu kwa sababu hakuna huduma ambayo imesalia. Lakini kama mchungaji ana huduma moja, Bwana Yesu asifiwe, na yeye anawafanya wanafunzi kuwa wanafunzi wake, hawafanyi wanafunzi kuwa wanafunzi wa Bwana Yesu, inamaanisha kwamba hawatafungua masikio yao kuwasikiliza watumishi wengine wa Mungu. Mwisho wake watabakia kuwa watakatifu tu, hawataingia kwenye ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu, twende kwenye kitabu cha Ayubu, tuangalie Ayubu alikuwa ni mtu aina gani, alafu tuangalie mambo yanayomsaidia Mkristo aweze kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwanza kwenye kitabu cha wa Timotheo, Timotheo sura ya pili. Timotheo sura ya pili, kabla tujaenda kwa Ayubu, ngoja tuanzie kwa Timotheo. Somo letu sio ukamilifu. Somo letu linasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha yale yote ambayo nimewaamuru. Kwa hiyo hapa tunaangalia mambo yote ambayo Bwana Yesu ameamuru. Moja kati ya mambo hayo ambayo Bwana Yesu aliamuru ni kulifundisha kanisa habari za ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunazungumzia ukamilifu mahali hapa. Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 16 hadi wa 17, nami ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe mkamilifu, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hapa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, linafaa kuonya, linafaa kumuadabisha.
Mtu wa Mungu ili aweze kuwa mkamilifu apate kutenda kila jambo jema. Sasa hapa neno hili linasema, Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, na neno hili linatuambia sisi pia, kwa sababu Paulo alikuwa anajua habari za ukamilifu, mitume walikuwa wanajua habari za ukamilifu, na Timotheo alikuwa amepewa kazi ya kuliangalia kanisa. Kwa hiyo alikuwa ameagizwa ya kwamba afundishe watu kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko haya au kitabu hichi cha Biblia sio kitabu ambacho kinatakiwa watu wachague chague baadhi ya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Humu mambo yote yaliyofundishwa humu, iwe ni sheria, iwe ni amri, wanadamu wanatakiwa wayatii yote ili waweze kuwa wakamilifu. Leo hii kwa nini kuna watumishi wanasema mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu? Kwa sababu wamepungukiwa maandiko, wamepungukiwa maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa Mkristo na unapotii kila andiko, yaani unapotii kila neno la Mungu, inamaanisha kwamba hakuna jinsi utakuwa sio mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu ni kutii kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa leo hii tuna shida ya watu wa Mungu kutoelewa maana ya sheria na maana ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema, unajua mimi sitii sheria, mimi naishi chini ya neema, kwa hiyo sheria hazina kazi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanaosema maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanaosema Bwana Yesu aliivunja Sabato. Bwana Yesu hakuja kuivunja Sabato, alikuja kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kuvunja Sabato Bwana Yesu. Ni Mafarisayo ambayo hawajajua Sabato ni nini walimshtaki Bwana Yesu kwa kutoelewa maana ya Sabato. Sabato maana yake ni pumziko, na siku ya Sabato ni jambo zuri kupumzisha wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini watu wanapokuja na matatizo hapa ni rahisi sana kufunguliwa wanapokuwa na mizigo? Moja kati ya siri inayofanya kazi madhabahuni hapa ni kwamba leo ni siku ya Sabato, leo ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo sio halali kwa mwanadamu kubeba mizigo siku kama ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wanaokuja mahali hapa na mizigo, tunapowafungua, tunapowaombea, wanafunguliwa kwa wepesi, kwa sababu leo ni siku ya pumziko, leo ni siku ya Sabato. Katika ulimwengu wa roho, wanadamu leo wanatakiwa wapumzishwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kipindi walimshtaki Bwana Yesu alipomtua mzigo mwanamke wa Kiebrania aliyekuwa ana matatizo yake, mkono wake ulikuwa na matatizo pale hekaluni. Watu wakaona Bwana Yesu anataka kumfungua yule mwanamke, mwana wa Ibrahimu. Sasa Bwana Yesu kabla hajamfungua yule mwanamke, kabla hajamtua ule mzigo wake, aliwatazama Mafarisayo kwanza, akawauliza swali: je, ni halali kufanya jambo jema au baya siku ya Sabato? Wakamtazama wakashindwa kumjibu.
Bwana Yesu akamtua mzigo wake. Bwana Yesu akamfungua yule mwanamke, ule mzigo ukaondolewa. Bwana Yesu akampa pumziko. Alivyompa pumziko, wakuu wa makuhani wakaanza kunung'unika. Walivyonung'unika, walikuwa wananung'unika, kwa nini anawaponya siku ya Sabato? Si angewaambia tu waje siku nyingine? Yaani wanasema hivi, kwa nini anawapumzisha siku ya pumziko? Si angewapumzisha siku zingine? Yaani Sabato ni siku ambayo Mungu ameipanga katika ulimwengu wa roho, ameiandaa. Siku hii ni siku ya watu wapate pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanadamu kwa kutoielewa sheria ya Sabato na baadhi ya watumishi wa Mungu kwa kutoielewa Sabato wanasema ya kwamba Bwana Yesu aliivunja Sabato. Bwana Yesu hakuivunja Sabato, bali alikuja kuikamilisha. Tena aliwaambia jambo la fumbo, aliwaambia sadaka ilifanywa kwa ajili ya wanadamu, sio wanadamu kwa ajili ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Ndiyo sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu, moja kati ya utumishi ambao mwanadamu amepewa na Mungu siku ya Sabato ni kupumzisha wengine. Ni moja kati ya kazi yako kama mtumishi wa Mungu ni kuwapumzisha watu. Nataka nikupe tu uende kujaribu. Kuna watu labda umewahi kuwaombea kwenye familia yako, alafu wana mizigo ambayo kila ukiwaombea hiyo mizigo haitolewi. Hebu nenda kajaribu, simama na neno hili la Sabato katika ulimwengu wa roho. Simama na neno hili, mwambie Mungu, leo ni siku ya Sabato ambayo wewe Mungu umeitukuza na umesema wanadamu wapumzike, na wewe mwenyewe ulipumzika siku hii. Alafu mwambie Mungu ya kwamba ninamleta fulani mbele zako akiwa na mzigo huu. Kama ni ugonjwa, utaje huo ugonjwa, kwa sababu kila ugonjwa ni mzigo. Mwambie Mungu, ninamleta siku hii ya pumziko, siku hii ya Sabato, mtu huyu mwenye mzigo huu, na ninamwombea kwako Mungu uweze kumtua mzigo huu. Lakini katika maombi yako simama na sheria, simama na amri ile ya Sabato kwamba ni siku ya pumziko. Alafu nenda kajaribu uone matokeo yake. Mimi mwenyewe shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kumwombea mtu nikasimama na sheria ya Sabato na amri ya Sabato, alafu yule mtu akawa hajafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaporudi katika utakatifu, utakatifu ni kuzishika amri. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho nilitoa neno la katika kitabu cha Mathayo sura ya 19. Yule kijana tajiri alienda mbele za Bwana Yesu, akaenda akamuuliza Bwana Yesu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Bwana Yesu akamuuliza swali moja. Bwana Yesu akamwambia, unazijua amri? Bwana Yesu akamuuliza, unazijua sheria? Akamuuliza, unazijua amri? Yaani Bwana Yesu swali lake alimuuliza, unazijua amri 10?
Bwana Yesu asifiwe. Unazijua amri? Yule kijana akasema, nimeanza kuzishika hizo amri tangu utotoni mwangu. Yaani tangu mimi mtoto nazishika. Biblia inasema Bwana Yesu akamfurahia, kwa sababu Bwana Yesu anawafurahia watu wanaozijua amri na wanaozishika amri. Kwa sababu ukizijua amri na kuzishika amri inaonyesha kwamba wewe unampenda Mungu. Ndio maana Bwana Yesu akasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akamwangalia akampenda, kwa sababu yule alikuwa ni mtakatifu, ni mtu ambaye anazishika amri. Bwana Yesu akamwambia, kwa sababu anajua sio utakatifu tu unaomfikisha mtu mbinguni. Kama wewe ni mtakatifu alafu una kinyonge ndani yako, yaani sio mkamilifu, mbinguni utanasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alimpenda yule kijana na alikuwa anajua kabisa huyu kijana, Bwana Yesu alitamani yule kijana aingie mbinguni. Lakini Bwana Yesu alipomtazama akamuona huyu sio mkamilifu. Kweli ni mtakatifu, anazishika amri tangu utotoni, lakini utakatifu wake hataingia mbinguni kwa ajili ya utakatifu. Akamuuliza, unazijua amri? Akasema, nimezishika tangu utotoni mwangu. Bwana Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini, utakuwa na hazina mbinguni, kisha unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Bwana Yesu anazungumza habari za ukamilifu wakati kaulizwa habari za kuingia mbinguni, habari za kuurithi ufalme wa Mungu? Kwa nini Bwana Yesu alizungumza habari za ukamilifu? Kwa sababu anajua habari za kuingia mbinguni, habari za bila kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bila ukamilifu, habari za mbinguni binadamu inabidi azisahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watumishi wanasema, unajua ukifundisha mafundisho hayo utawakatisha watu tamaa, utawakatisha watu tamaa, wataamua kurudi duniani. Watu ambao wanafikiri wokovu ni lele mama, wanafikiri habari za mbinguni ni lele mama, wanatakiwa watafute wachungaji waongo waongo wanaowadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unajua we ishi tu, endelea, siku ikifika, unajua siku ya kufa Mungu atakusamehe siku ya kufa. Ukishakufa huko huko Mungu atakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Matengenezo ni hapa duniani kabla hujafa. Bwana Yesu asifiwe. Ipo ngazi inayoitwa ukamilifu. Mwanadamu akiwa kwenye ngazi hiyo ya ukamilifu anakuwa anaweza kuingia mbinguni bila lile jiji kumkataa. Unajua habari za mbinguni jinsi zilivyo, hata kama Mungu anakupenda, hata kama Bwana Yesu anakupenda, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbingu jinsi ilivyotengenezwa haiwaingizi watu tu ambao Mungu anawapenda. Mbingu inawaruhusu waingie watu wakamilifu. Kwa hiyo kama mtu sio mkamilifu, mbingu ina tabia ya kumkataa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile lango la mbinguni halifunguki. Mwanadamu ambaye sio mkamilifu anapofika pale linakuwa linajifunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaambiwa habari za ukamilifu. Sasa yeye Mungu alimchukua akaenda akamuonyesha baadhi ya vitu kama alivyochukuliwa Yohana alivyoonyeshwa. Lakini yeye alivyochukuliwa akapelekwa eneo moja ambalo unapoiacha njia, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baada ya mauti unapokufa, mbele unapokwenda katika ulimwengu wa roho, kuna sehemu ambayo ina njia mbili. Njia ya upande wa kushoto, njia pana, na ipo njia nyembamba ya upande wa kulia. Bwana Yesu asifiwe.
na njia ile ndiyo njia inayoelekea mbinguni, na kabla hujafika lipo geti la mbinguni. Sasa yule mtumishi wa Mungu alienda akaonyeshwa, na huku duniani kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amekufa, mama mchungaji alikuwa amefariki. Alipokuwa amekufa, na yule mama mchungaji alikuwa ni mtu mwenye huduma ya uinjilisti, alikuwa amehubiri Injili na watu wengi walikuwa wamekwenda kwa Yesu, watu wengi walikuwa wameokoka kwa kupitia mahubiri yake yule mama mchungaji. Sasa alipokuwa katika ile njia, alipoenda kwenye njia ile nyembamba, yule mtumishi wa Mungu alionyeshwa malaika wa Mungu walikuwa wanakimbia wanakwenda pale, wakamvika taji. Yaani wamemvika taji kwa baada ya kwenda katika ile njia nyembamba, kwa sababu sio kila mtu anaweza akafika pale. Mtu kufika pale kweli anatakiwa awe amefanya kazi huku duniani. Sasa yule mama mchungaji alikuwa amekata, ameenda kwenye njia ile, lakini alipokuwa anatembea malaika walimfuata wakamvika taji, wakamvika na vazi jeupe lilikuwa linang'aa sana. Huyo mtumishi wa Mungu alishuhudia, aliona jambo hilo limefanyika. Na yule mama mchungaji baada ya hapo alifurahi, akawa anaelekea kwenye lile lango la mbinguni. Lakini mama mchungaji alivyokuwa hapa duniani alikuwa na tabia ya kuvaa hereni. Tena alikuwa avaa hereni kubwa, alikuwa anavaa hereni ndogo ndogo tu. Habari za mapambo ambayo Mungu amekataza mapambo, ambayo leo hii wapo mitume na manabii wanakwambia Mungu anatazama ndani tu, atazami nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama mchungaji alipofika pale langoni, lile lango likawa alifunguki. Akaanza kujiuliza kwa nini lango alifunguki, alafu alikuwa ana shauku, ana haraka ya kuingia ndani, kwa sababu alikuwa anasikia Mungu anaimbiwa sifa mule ndani, lakini yeye hawezi kuingia kwa sababu lango lilijifunga, lango lilikuwa halijafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Pale pale mapepo yakaja kumchukua. Yalivyokuja yakamwambia mwanamke, haustahili kuingia humo kwa sababu wewe ni wa kwetu. Akawaambia haiwezekani, mimi sio shetani, mimi ni wa Yesu. Mimi akaanza kujisifu, lakini alikuwa na wasiwasi, anawaambia hivyo kwa sababu yale mapepo yalikuwa yanatisha, na wale malaika wa Mungu walisimama pembeni, wakamwacha yule mama mchungaji pale akibishana na yale mapepo. Mapepo yakasema haiwezekani, mwanamke wewe ni wa kwetu, kwa sababu kwanza angalia masikio yako. Wakaanza kumpa maandiko ambayo Mungu anakataza mapambo. Walivyompa maandiko yale, ghafla ukaja kama upepo wenye nguvu ukamsomba yule mwanamke, ukaanza kumpeleka jehanamu, upepo ambao hauzuiliki. Yule mwanamke alipaza sauti yake, alilia akiita Yesu, lakini hapakuwa na msaada wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ijapokuwa alikuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimpenda na taji alivikwa za kazi njema aliyoitenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini halikuwa hajakamilika kwa sababu ya mapambo. Lango halijafunguka. Na lango linapokuwa halijafunguka, usidhanie Mungu atakuja kuliamuru kwa ajili yako. Hapana. Mungu ashaitengeneza mbingu, Mungu akaithibitisha mbingu, na Mungu akaweka sheria yake ya watu wanaotakiwa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hayuko kinyume na neno lake.
Akiithibitisha sheria katika ulimwengu wa roho, maana yake haibadiliki. Hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Haya maneno ya Mungu, kila andiko ambalo lina pumzi ya Mungu katika ulimwengu wa roho ni sheria ambazo zipo zimethibitishwa na Mungu vizazi hadi vizazi. Mambo haya hayabadiliki, yako vile vile katika ulimwengu wa roho. Sheria ambazo zimebadilika ni zile ambazo Bwana Yesu alikuja kuzithibitisha alipokuwa hapa duniani. Kweli sheria zipo zilizokuja kamili na zipo zilizokuja ambazo sio kamili, na zile ambazo sio kamili Bwana Yesu alizikamilisha. Lakini Bwana Yesu hakuja kuvunja hata sheria moja. Ndio maana akasema hakuna hata nukta moja ya Torati itakayovunjwa. Yaani hakuna sheria hata moja itakayovunjwa, hata nukta. Kwa hiyo sheria zote za Mungu ziko pale pale. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuadibisha, kuonya, kumfanya mtu wa Mungu awe mkamilifu. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkamilifu na kama unahitaji kuingia mbinguni, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unajijua sehemu yako wewe sio ukamilifu wala sio mbinguni, basi wasikilize watakaokuja kukudanganya, ambao wanaosema baadhi ya sheria za Mungu, baadhi ya maneno ya Mungu haya hayafai, ujue watakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mitume hawa kina Petro walikuwa wanajua mambo haya, kwa sababu hawa ni mitume wa kweli. Manabii waliokuwepo kipindi kile kanisa linaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kina Barnaba, kina Sila, wale walikuwa wanajua mambo haya, na ndio maana hawakupingana nayo, bali waliyafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuna hatari katika kanisa la Mungu ya watumishi wa Mungu ambao hawazijui sheria, hawajui amri, hawajui maana ya sheria na neema. Kwa sababu hawajui maana ya neema ya Mungu, basi wao wanafundisha watu kuvunja baadhi ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Hapa siku za nyuma tuliangalia mafundisho ya Bwana Yesu aliposema ya kwamba yoyote atakayezivunja sheria ndogo kati ya hizi, huyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu, na yule ambaye atakayezitenda na kuzifundisha ataitwa mkubwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sheria zote ndogo na kubwa, Bwana Yesu anataka zifundishwe na zishikwe. Bwana Yesu asifiwe. Na amri zote zinatakiwa zishikwe. Ndiyo maana Bwana Yesu akamuuliza huyu kijana, unazijua amri? Huyu mtu alikuwa hajaenda kumuuliza Yesu habari za amri. Alikwenda kumuuliza Yesu habari za kuingia mbinguni, habari za kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu akamuuliza, unazijua amri? Akasema, nimezishika tangu utotoni mwangu. Bwana Yesu akamtazama, akampenda. Ijapokuwa alimpenda, alijua kabisa ijapokuwa nampenda huyu hataingia, kwa sababu Bwana Yesu ni Mungu. Aliona moyo wa yule kijana anapenda mali zake kuliko kupenda ufalme wa Mungu. Ndio maana akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, kauze ulivyo navyo vyote uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule mtu alikuwa, jambo la kwanza, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anapenda sana mali zake kuliko mbingu.
Alikuwa anataka kuingia mbinguni, lakini alikuwa yuko tayari kuachilia mali zake kwa ajili ya mbingu. Jambo hilo wapo watumishi wa Mungu hawajalielewa. Leo hii wanawaambia watu, unajua wewe umeokoka sasa hivi, uza mali zako zote, lete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wezi. Kwa nini wasiseme uza mali zako zote kawape maskini? Kwa nini wanakuambia lete kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alisema vile kwa sababu yule kijana yeye katika moyo wake alikuwa anapenda mali zaidi. Angekuwa anapenda chakula zaidi, Bwana Yesu angemwambia nenda kachukue vyakula vyako vyote kawape maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukamilifu unakujaje? Kwa nini Bwana Yesu alimwambia hivi? Kwa sababu ukamilifu hauwezi ukaja kwa mtu ambaye anapenda jambo fulani zaidi ya Mungu, au anapenda jambo fulani zaidi ya ufalme wa Mungu. Kama wewe unaipenda ndoa yako zaidi kuliko ufalme wa Mungu, basi jua ya kwamba hiyo ndoa yako ipo siku utaikosa na ufalme wa Mungu utaukosa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unawapenda watoto wako zaidi kuliko ufalme wa Mungu, ujue ipo siku utawapoteza watoto wako na ufalme wa Mungu utaukosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu kijana aliambiwa hivyo kwa sababu alikuwa anapenda zaidi mali zake kuliko ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukamilifu unaanzaje? Tazama moyo wako, kama kuna jambo unalipenda zaidi kuliko ufalme wa Mungu, kama kuna jambo lolote ambalo unalipenda zaidi kuliko Mungu, kwanza anza na hilo, litoe. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Tazama, je, unakubaliana na maneno yote ya Mungu au baadhi yayo uyakubaliani nayo? Yaani ukijiona wewe kuna neno la Mungu unabishana nalo bado, ujue wewe bado hujawa mkamilifu. Ili uweze kuwa mkamilifu, lazima ukubaliane na kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Yote inabidi ukubaliane nayo. Kwa hiyo maandiko kitu cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana Bwana Yesu alivyomtazama, unazijua amri? Akasema nimezishika tangu utotoni. Akajua ya sawa. Bwana Yesu akamtazama akampenda. Kwa sababu gani alimtazama? Bwana Yesu alikuwa anaangalia, je, ni kweli? Alivyomtazama akamuona katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu anazishika amri zote tangu utotoni. Bwana Yesu alivyoona jambo lile akamtazama akampenda. Baada ya kumpenda, Bwana Yesu alivyokuwa anazidi kumtazama akamuona huyu hajakamilika, kwa sababu kuna jambo analipenda zaidi ya ufalme wa Mungu ambalo ni mali zake. Bwana Yesu akamwambia, nenda kauze vyote ulivyokuwa navyo, wape maskini, kisha unifuate. Bwana Yesu asifiwe. Yule kijana alihuzunika, Biblia inasema kwa sababu alikuwa na mali nyingi akahuzunika. Alihuzunika kwa nini? Aliona da, mbingu kweli nazitaka, lakini siwezi nikaacha mali zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye mwenyewe akajihukumu katika nafsi yake kwamba hastahili kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii nawasihi watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu mliokuwepo mahali hapa na mnaosikia sauti hii, chunguzeni mioyo yenu. Kila jambo ambalo unajua litakukwamisha, unalipenda zaidi kuliko Mungu. Yaani kwamba jambo gani ambalo unalipenda zaidi kuliko Mungu? Kwa mfano, wewe ni mlevi, unasema siwezi kuacha pombe, haiwezekani. Kwa nini huwezi kuacha? Kwa sababu unapenda pombe kuliko Mungu. Ndiyo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kahaba, unasema siwezi Kuacha ukahaba inamaanisha kwamba unapenda ukahaba kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unapenda pesa, unajua leo ni siku ya ibada lakini siwezi kwenda kanisani kwa sababu nitapoteza. Kuna wateja watakuja watanikosa. Yaani unashindwa kumfanyia Mungu ibada kwa sababu ya pesa. Ujue wewe unapenda pesa kuliko Mungu. Na Biblia imesema watu wao watakuwepo nyakati hizi za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tena watu wao watakuwa Wakristo, kwa sababu Paulo alisema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani na kufuata roho zidanganyazo na mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watajitenga na imani? Inamaanisha kwamba walikuwa na imani ya Kristo lakini watajitenga nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii wapo Wakristo ambao hawawezi kuhudhuria kwenye ibada kwa sababu ya kazi na biashara zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona muda hututoshi kwenda kuangalia habari za Ayubu, lakini kwa neema ya Mungu wiki ijayo tutamfikia Ayubu. Bado nitaendelea na jinsi gani Mkristo anaweza akawa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumejifunza mambo mawili. Jambo la kwanza, kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Tusiwe watu wa kuchagua maandiko. Maandiko yote yenye pumzi ya Mungu yafaa kwa mafundisho, kwa maonyo, kutuadibisha na kumfanya mtu wa Mungu awe mkamilifu. Ukiona mtu wa Mungu sio mkamilifu, ujue amepungukiwa na neno la Mungu. Na kwa jinsi hiyo ndio maana neno la Mungu likatuambia, na neno la Kristo lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Yaani Mkristo lazima uwe umejaa neno, usipungukiwe na neno la Mungu ili uweze kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kusiwe na kitu chochote ambacho unachokipenda zaidi kuliko Mungu au kuliko ufalme wa Mungu. Yaani kusiwe na jambo ambalo linakuzuia wewe kumtumikia Mungu au kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lisiwepo jambo hilo ndani yako. Huo ndio mwendo wa kuanza kujijenga kama Mkristo kufikia ngazi ya ukamilifu. Na kama lipo jambo hilo, basi unatakiwa uliache, vile vile umlilie Mungu. Mimi huwaga nashangaa ninapoona Wakristo hawajui maneno ya Mungu alafu hawasomi Biblia. Hiyo ni jambo ambalo nalishangaa sana. Kwa sababu katika wokovu wangu nakumbuka siku za mwanzo za wokovu, baada ya wokovu Mungu aliweka jambo moja ndani yangu. Nilikuwa na kiu moja ambayo hata nikinywa maji haiishi. Hata ninywe maji baridi na vinywaji vyote nilikuwa najaribu kunywa, kwa sababu hela nilikuwa nayo ya kununua. Nilikunywa vinywaji tofauti, lakini ile kiu ilikuwa ikati. Lakini ile kiu nikisoma neno la Mungu ikawa inakata. Nikikaa bila kusoma neno la Mungu ile kiu inakuja. Yaani mnaona hii kiu ya kawaida hii, ile kiu ni ndogo sana. Hiyo kiu ni kubwa zaidi ya ile inakereketa shingoni yani. Ndio kiu ambayo nilikuwa nayo mimi. Nikisoma neno la Mungu ile kiu inakata. Nikawa nasoma neno la Mungu, nasoma neno la Mungu. Yaani mimi nilikuwa na neno, neno na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walioniona siku hizo wanashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya jambo hilo, ile kiu, baada ya kulijua neno la Mungu, ile kiu ikapotea. Sisemi kwamba najua maneno yote ya Mungu, bado najifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neema ya Mungu amenipa neema ya kuyakubali maneno yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashangaga sana ninapoona Wakristo ambao hawajui neno alafu hawasomi Biblia. Wengine hawana Biblia. Yaani umeokoka alafu huna Biblia. Huwaga nawashangaa sana kwa sababu najiuliza hawa wanasomaje neno la Mungu kama hawana Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una Biblia ya kawaida, zipo simu, basi uwe nayo hata ya kwenye simu. Ijapokuwa Biblia nyingi za kwenye simu hazina uvuvio.
Hazina nguvu ya Mungu, lakini at least uwe nayo hata ya kwenye simu basi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanataka Biblia ya Kifaransa, wakati Kifaransa sio lugha anayojua zaidi, anajua zaidi, ana lugha yake anayojua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia ya lugha yako ili uielewe zaidi, uelewe neno la Mungu. Kama we ni Mbembe, basi tafuta ya Kibembe. Kama we ni Mswahili, tafuta ya Kiswahili. Using'ang'anie ya Kiingereza wakati wewe Kiingereza hujui. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho utafanana na wale wa jamaa ile dini nyingine ile. Wao wanataka wasome kilugha ambacho sio wanachokielewa. Matokeo yake wanaenda bila kuelewa nini Mungu wao anataka. Bwana Yesu asifiwe. Soma Biblia ya lugha yako ili ulijue neno la Mungu. Usiseme, oh, mimi nimeitwa kwa ajili ya mataifa yote, kwa hiyo lazima nisome ya Kiingereza. Kiingereza ukijui, soma ya Kiswahili kwanza. Elewa neno la Mungu linasemaje, alafu Kiingereza kitakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo mambo mawili yazingatieni sana, watumishi na wana wa Mungu, katika safari yetu ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Bwana Yesu, neno hili la siku hii ya leo ninaliandika katika kibao cha moyo wangu, litende kazi sawa sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu, neno hili la siku ya leo naliandika katika kibao cha moyo wangu, litende kazi sawa na mapenzi yako.
Bwana Yesu, ninakuomba uniongezee neema yako, nipate kuwa mwanafunzi wako, nipate kuwa mkamilifu, ili niweze kuingia mbinguni.
Bwana Yesu, ninakuomba niongezee neema yako, nipate kuwa mwanafunzi wako, nipate kuwa mkamilifu, ili niweze kuingia mbinguni.
Bwana Yesu, ninapotoka mahali hapa, ninaomba malaika wako wanitangulie, wakizikomboa njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, ninapotoka mahali hapa, naomba malaika wako wanitangulie, wakizikomboa njia, barabara vyombo vya usafiri ninavyotumia na kukutana navyo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, ninaomba neema yako, amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani mwetu, makazini kwetu na kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, ninaomba neema yako, amani yako ipitayo fahamu zote itutangulie nyumbani kwetu, makazini kwetu na kila mahali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninafunga roho zote za malipizi, za kisasi, za mashambulizi na maangamizi.
Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nafunga roho zote za malipizi, za kisasi, za mashambulizi na maangamizi, hazina nguvu wala mamlaka juu yangu na kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu.
Hazina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaomba haya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neema, neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ikae nasi sote sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mwisho wa ibada yetu, tunakutana tena mahali hapa kila siku ya Jumamosi saa 4 mpaka saa 6, na kila siku ya Ijumaa tuna mafundisho maalum kwa ajili ya watumishi. Karibuni.